Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, mtazamaji, na sasa tupite katika eneo hili pamoja na Chifu Mkonona ili aweze kutufahamisha ni nani na nani ambao haswa wamelala katika makazi haya milele katika eneo hili la Lupaso, ikiwa ni kijiji cha asili ama ndio haswa mahali alipotoka rais mstaafu wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa, ambaye amefariki dunia na anatarajiwa kuzikwa katika eneo hili. Chifu Mkonona, pengine unaweza kutufahamisha mkafahamisha wasikilizaji pamoja watazamaji na wasikilizaji, nani amelala hapa na ana uhusiano gani na marehemu Mkapa?
Asante. Hapa aliyelala anaitwa Kelvin Joseph. Huyu Kelvin Joseph mzee Mkapa ni mjukuu wake. Nasema mjukuu wake kwa sababu kwenye mama zao William Benjamin Mkapa walikuwa karibu watatu. Sasa hapa kwetu tumepata bahati, tuna mtu anaitwa Dr. Mkapa, yule ambaye tulikuwa tunaongea naye ni mtoto wa Dr. Mkapa, na Dr. Mkapa na marehemu Benjamin William Mkapa ni mjomba wetu wote. Ina maana Dr. Mkapa amezaliwa na dada yake William Mkapa. Kwa hiyo hapa aliyelala ni mtoto wa Dr. Joseph Mkapa na alikuwa anaitwa Kelvin Joseph.
Sawa sawa. Pengine tusogee katika eneo lingine tuweze kufahamu ni nani amelala hapa na pengine kaburi hili ni nani aliyepo hapa, Chifu Mkonona?
Pia kaburi hili ni la mjukuu wa mzee Benjamin William Mkapa. Yule niliyemtaja Joseph au Dr. Joseph ana kaka yake. Kaka yake Dr. Joseph alikuwa na mtoto, na Dr. Joseph na huyo kaka mwenye mtoto aliyelala kaburi hili ni ndugu, baba yao mmoja mama yao mmoja. Kwa hiyo hapa amelala mjukuu wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, alikuwa anaitwa Patrick Geoffrey Mkapa. Kwa hiyo dokta ana kaka yake anaitwa Mzee Geoffrey Mkapa. Tunaye hapa hapa kwenye haya maeneo. Yeah.
Naam, tusonge mbele kwenye eneo lingine. Na hapa ni nani, Chifu Mkonona?
Yeah. Hapa pia nafikiri nimekwambia uzao wa mama zao Benjamin William Mkapa alikuwa na mama yake mdogo. Huyo mama yake mdogo alimzaa huyu mzee wetu aliyelala hapa. Alikuwa anaitwa Mzee Edmond Mkapa. Na kwa hiyo ni ndugu yake. Benjamin huyo alikuwa ni ndugu yake, mtoto wa mama yake mdogo. Yeah.
Naam. Na pengine aliyelala hapa ni nani, Chifu Mkonona?
Aha. Na hapa amezaliwa kaka yake wa pili kuzaliwa. Alizaliwa dada yake, akazaliwa kaka yake huyu aliyelala hapa, akazaliwa tunaye Chifu Mkuti, yeye bado yuko hai na ndiye alibakia hai katika uzao wa wale wanne. Kwa hiyo hapa amezaliwa mtoto wa pili kuzaliwa kwenye familia ya uzao wa Benjamin William Mkapa. Ndio.
Naam, tusonge mbele na anayefuata nani aliyelala hapa?
Aha. Hapa amelala dada yake Benjamin William Mkapa, na huyu mama aliyelala hapa ndio mama yake yule dokta niliyomtaja, Dr. Joseph William Mkapa, mama yao mzee Geoffrey Mkapa, na ndio mjukuu wa yule mtoto wa ile kaburi la kwanza lile kuzaliwa. Kwa hiyo huyu alikuwa ni dada wa mzee Benjamin. Ndio.
Naam, tusonge mbele pengine tupite hapo tuangazie. Na mtazamaji, bado tunapita katika eneo ambalo wamekuwa wakizikwa ama maisha ya milele ambayo huishia hapa katika sehemu hii ya ukoo wa anakotoka rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa. Nikiendelea kuzungumza na Chifu Mkonona, yeye akiwa ni mkuu wa familia hii, na pengine chifu, hapa nani aliyelala?
Hapa aliyelala hapa alikuwa anaitwa Bibi Agnes Nambanga. Huyu Bibi Agnes Nambanga na mama yake mzazi Benjamin William Mkapa ni wanandugu. Wanandugu. Alianza kuzaliwa yule mama yake, akaja huyu Agnes, akaja huyu tuliomtaja huku Teresia.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo hawa walikuwa wanandugu na ndio dada yao amemzaa Benjamin William Mkapa. Nafikiri kaburi lake tutalikuta kule mbele. Yeah.
Naam, tunasonga mbele, pengine tusogee katika kaburi linalofuata tuweze kufahamu ni nani amelala hapa na ana uhusiano gani na rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Na huyu aliyelala hapa ni nani, Chief?
Kwenye familia yetu kuna uongozi wa mila na desturi. Hapa amelala mzee Kaspari Mkuti. Huyu ni chifu kwenye mtandao wa familia ya machifu kwenye ukoo wetu. Kwa sababu ya wingi wa kuzaliwa, wingi wa ukoo, tukaamua awepo mtu mwingine wa kulinda jamii ndani ya ukoo wetu kwa sababu ya umbali wa mahala. Jinsi tulivyoendelea kukua, tulizidi kuwa wengi. Mimi kama kiongozi, Chifu Mkonona ndio chifu kiongozi wa familia yetu wote. Lakini kuna machifu ambao walikuwepo kuweza kusaidiana kutunza mila na desturi, kutunza jamii. Kwa hiyo hapa amelala mzee Kaspari Mkuti. Alikuwa ni chifu pia kwenye familia yetu. Yeah.
Naam, na tusonge mbele tuweze kufahamu nani amelala sehemu inayofuata na ana uhusiano gani na marehemu Benjamin Mkapa.
Hapa hili kaburi ndio amelala mama yake mzazi mzee Benjamin William Mkapa. Alikuwa anaitwa Stefania Nambanga. Kwa hiyo kaburi hili ni kaburi la mama yake mzazi mzee Benjamin William Mkapa. Ndio.
Na mtazamaji, kama unavyoweza kujionea, awali Chifu Mkonona alitufahamisha kwamba marehemu Benjamin Mkapa alichagua eneo hili na kusema kwamba angependa kuzikwa karibu kabisa na wazazi wake, na ndilo eneo ambalo limekuwa wakizikwa ndugu wa karibu kabisa wa ukoo wake na machifu wa karibu. Pengine chifu, tuelekee katika kaburi linalofuata ili uweze kutufahamisha nani amelala pale na ana uhusiano gani na Benjamin William Mkapa. Na pengine hapa ni nani amelala hapa?
Asante. Hapa hili kaburi ndio amelala baba yake mzazi mzee Benjamin William Mkapa. Huyu mzee ndio alipolala hapa, mzee William Matwani amelala hapa. Kwa hiyo huyu ni baba mzazi wa Rais awamu ya tatu mzee Benjamin William Mkapa. Hili ndilo kaburi lake. Ndio.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo maeneo haya yalivyotengwa, na pembeni tu ya baba yake mzazi ndipo shughuli ambazo zinaendelea hivi sasa, vijana kutoka wapiganaji hawa jeshi kutoka Jeshi la Kujenga Taifa wakiendelea na maandalizi kwa ajili ya kuandaa sehemu ama nyumba ya milele ya Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ambapo atalala pembeni tu ya baba yake mzazi kama ulivyotoka kuelekezwa na ama kufahamishwa na Chifu Mkonona ambaye yeye ni mkuu wa ukoo huu anakotoka marehemu Benjamin William Mkapa. Tutaendelea kuzungumza zaidi na wakazi wengine wa maeneo haya kufahamu hisia zao pamoja na vile ambavyo wanaendelea kujitayarisha katika msiba huu mkubwa, na tutaendelea kukufahamisha zaidi kile kinachoendelea kutoka katika kijiji hiki cha Lupaso.